Hii ya mwaka huu kabisa.
Kweli hata mimi naiona hiyo.
Hii.
Eh,
Yaani umesikia shemeji?
eh,
Wazungu wakiamua kufanya jambo lao, wanawekeza kila kitu.
eh.
Yaani sio watu wa kukwepesha kwepesha. Yaani mtu anaweka hela, anahakikisha hela kweli inaenda na hela inarudi. Unajua zile?
Inaonekana tu.
Bonge la movie hili, budget ya kutosha. Sio mchezo.
Vipi shemeji, na wewe mambo hayo upendi?
Mambo ya kuigiza.
Eh.
Hapo umenigusa pahala pake. Yaani umesikia shemeji?
Ehe. Eh.
Ndio maana hata ulivyoingia hujanikuta mimi naangalia mpira, hujanikuta mimi nasikiliza muziki wala nini. Ngoja kwanza watu elewane. Umeona?
Mhm.
Umenikuta mimi na mambo ya movie. Mimi bwana, hakuna kitu ninachokipenda kama kuigiza. Mimi
Ah.
mimi nimeanza kuigiza tangu nipo tumboni kwa mama yangu. Si unaonaga ile sometimes nilikuwa nacheza hivi.
Eh. Eh.
Nacheza hivi tumboni mpaka namsikia huko mama ana uchungu. Kumbe mimi nilikuwa na practice.
Ah, shemeji bwana.
Kipindi kile cha makilikili.
Eh.
Nilikuwa na practice hadi tumboni. Yaani mimi ni mtu fulani nimekuwa na passion ya uigizaji.
Kwa hiyo ushawahi kujaribu kuigiza?
Kuigiza.
Eh.
Kuigiza mbona nishawahi kujaribu. Nishawahi kujaribu kipindi kile cha Jumba la Dhahabu.
Eh.
Kaole ambayo ilikuwa inapatikana Mnazi Mmoja.
Ehe.
Mimi mbona nilikuwa naenda pale kufanya mazoezi na kina Jengua, hawa wakina nani hawa, nilikuwa naenda pale.
We.
Mdogo kipindi hiko mdogo, Lulu huyu hapa.
Ah.
Yule nani yule Zibati Michael sijui yule?
Eh.
Ai, sasa yule pale mimi kanikuta darasani. Yule pale kanikuta darasani.
Ah.
Oa.
Kwa hiyo
Unakula nini? Mbona hujaniambia unakula?
nakula chips yai.
Chips yai.
Mm.
Na juisi au kavu?
Ah, yenyewe tu kavu.
Wewe kuchagua anko bwana. Unataka mtu ale kae upo jangwani rafiki yangu. Wewe mletee kitu mdambu mdambu. Weka mishikaki humo, weka kila kitu. Unaona bwana, watoto wa kike alafu isikauke. Wanatakaga wananili lojo lojo.
Unakula wewe Jei. Unakula wewe, sijui hata zitakuazimisha hivyo pale maana wale wanachelewa kuchoma wale.
Pale juu pale.
Eh.
Pale bwana itakuwa tayari bwana. Sasa hivi si mchana kabisa hivi.
Ah, maana unajua wale wazembe wazembe. Ngoja basi, ngoja niangalie basi ni chips na mshaki.
Kila kitu usikauke.
Yai na mshikaki
Kila kitu nini unapiga piga debe wakati mwanamke ndo anataka chips yai tu na wewe naye.
Sinamjua shemeji.
na tomato sawa.
Tomato ipo ile pale. Kwa hiyo ngoja niende nikachukue na nini.
Aya.
Sasa shemeji, kwa hiyo ushawahi kuwaza labda ukaandaa movie kama hii hapa?
Mimi Mungu.
Eh.
Yaani sasa umesikia katika watu wenye IQ ya kusema labda wana talent ya kutunga content ni mimi.
Eh.
Hivi una habari kama ile Uncle JJ ile ni story nimetoa mimi?
Eh. We.
Ile story nimetoa mimi. Ile nakumbuka nani Kanumba ile.
Eh.
Kanumba kipindi hiko sasa mimi nipo na Lulu tunacheza mazoezi. Ndo namwambia Lulu mimi niite mjomba. Sasa yule si alikuwa anajifanyaga mzungu, akawa ananiita uncle. Umesoma?
Ah.
Alafu mimi naitwa Jay. Ajui kama jina langu la ukweli Joseph.
Ah.
Kwaka anajikuta anaita Uncle J.
Eh.
Unajua Uncle J. Umeona ile? Alafu sasa na vile vituko vituko vile Kanumba kananiambia hapa kuna kitu, nikamwambia achana na hicho kitu, mimi nina story full.
Eh. Eh.
Si ndo dogo nilikuwa namuelekeza yule.
Eh.
Akataka nimpe ile story. Nikampaga mdogo kipindi hiko mimi mdogo. Nachola.
Ah, kumbe hayo mambo umeanza muda mrefu toka ukiwa mdogo.
Ala ala. Mimi ile Uncle JJ ile nimeitunga ile. Ile safari ya Gwalu ile nimeandika mimi ile safari ya Gwalu.
Mm. Sasa safari ya Gwalu, mbona yule anaitwa nani yule aliocheza mle yule?
Nani?
Si Gabo Gabo si.
Gabo yeye.
Eh.
Nakumbuka basi mimi si ni mtu wa kugawa story. Mimi nagawa tu story.
Kwa hiyo ulikuwa mfahamu kama ndo anaitwa hivyo.
Safari ya Gwalu ile.
Eh.
Ile ilitokea ile safari ya Gwalu ile nakumbuka niliichora kipindi hicho nilivyoenda kuchukua maembe jeshini. Sijui umenielewa, nipo na mwanangu mmoja kuitwa Kimegele.
Umesoma eh?
Eh, ndio.
Ehe, sasa hiyo ninavyokuambia tumetembea kule jeshini, tulikimbizwa viatu vikavuka. Hiyo napita kwenye matope bwa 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 na maembe yangu.
Una hatari sana shemeji.
Umenielewa? Hiyo mpaka inakuja inaitwa safari ya Gwalu, yani safari moja ngumu.
Eh. Kweli uliandaa stori, maana stori inaendana na vitu ulivyovipitia yani.
Oh. Yaani mimi binafsi vitu vingi nilivyokuwa na vitunga ni maisha nilopitia au maisha ambayo nayaona.
Mm. Ulivyovipitia. Aha.
Sio umenisoma?
Ndio, eh.
Umeona kwa mfano ile misukosuko.
Eh.
Ile misukosuko mimi sikutaka hata hela. Umeona bwana?
Eh.
Ile misukosuko na yule nani Jeblas yule nilimpa kutokana ile nilikuwa nasimulia kijiweni kama hivi kipindi hiko mimi na nateswa shuleni na nini.
Eh. Ah.
Umeona? Kwa wao maisha yale ya shule ndo wakaibadilisha kuwa kijambazi na nini, ikaitwa misukosuko.
Misukosuko. Ah.
Sijui umenielewa?
Ndio, nimeshakuelewa.
Ehe, ila ile story ilikuwa inahusu msusi. Kwamba ile misuko afu misuko tena. Demu wangu mmoja alikuwa anaitwa Fatuma.
Eh.
Yeye alikuwa na misuko fulani mingi mingi, nilikuwa namkubali. Kwa hiyo kana na misukosuko. Umeelewa? Sasa ila timbwili lilikuwepo kule shuleni.
Eh?
Unasikia sasa? Twende kwa ndani.
Hapana, nipe tu hapa hapa.
Hapana, sina kitu nimekaa hapa wakati nimechukua msosi ile pale ndani eh.
Au mwache ale hapa.
Tunapiga tu stori hapa. Nipe tu nalia hapa hapa.
Ana shida huyo. Mimi unafikiri hata nitamdoea basi mimi nilivyokuwa nimeshiba hivi. Mimi labda nionje na nilia tu kwa juu juu basi. Mimi nimeshiba bwana. Unaona? Yaani vitu vinakuwa straight.
Eh.
Inanyosha.
Wewe unakula baba.
Eh, nakula hapa hapa.
Ah, chips da, wewe unasema chips da, chips Mbeya.
Eh?
Ala. Mbeya.
Kumbe umetembea shemeji eh?
Mbeya mimi nimefika kule. Mbeya, nimefika Mbeya huku Zanzibar. Yaani mikoa kibao mimi nimezurura. Na Mbeya mimi huwezi amini nilienda kula chipsi na nguruwe. Nakwambia.
Kumbe wanafuga sana nguruwe.
Mbeya kama China. Mbeya kama China. Sasa kule Mbeya unaweza ukapewa chips wewe ukafikiri na nili viazi mchemsho.
Eh?
Chips kubwa.
Sasa unasikia?
Yaani chips wanakata mara.
Njoo basi mara moja, nilikuwa na shida na wewe.
Nakuja mpenzi, si unajua ndani kuna joto, nakula hapa nakuja.
Na mtu bora ufanye kitu kimoja kwa sababu ukisema ule tena uongee unaweza ukapaliwa. Bora ule kwanza ndio hivyo.
Kwa hiyo ukimaliza kula unakuja.
Si unajua nikimaliza kula nakuja, usijali mpenzi.
Sababu unaweza ukasema eti unafanya vitu vingi vingi. Umeona sasa kule Mbeya si wapo karibu na Iringa.
Eh.
Iringa kule si ndio wanapolima lima viazi. Nimesoma eh? Kwa hiyo kule Mbeya una kiazi kile kimoja. Kwanza watumii visu. Kule wanakata viazi na panga eh. Kisu si ndio kinakatakata viazi vingi vingi.
Hao sasa wamekuwa kama Wakurya.
Kama kule.
Eh. Mambo ya panga panga nini? Ah.
Ndo kule.
Eh.
Basi ndo hivyo. Yaani unaikiwa hizo chipsi za buku hizo. Unakula kiasi kwamba unaweza ukajihisi sijui umemla nani. Unashiba. Hapo wanaga tomato.
Eh.
Kule wanaga tomato.
Wanatumia nini?
Kule ni ukifika kwanza banda la chips.
Sasa unasikia mimi? Yaani nilikuwa nakuomba tu mara moja, yaani nilikuwa na shida na wewe mara moja alafu tunaendelea na story.
Musa. Musa
Bado sijala, nikila nakuja.
kwa kusumbua wageni huyo. Wewe asumbua wageni. Wewe mtu mwache apige kwanza story ya afili ya tiomo basi. Oh.
Yaani nilikuwa na shida naye kidogo, alafu narudi mnaendelea kupiga story.
Aha. Ndo haya nilosema. Mtu bora afanye kitu kimoja. Kwa sababu mshika mawili moja inamponyoka. Hasa achana na njaa.
Ehe.
Mimi nimeenda Zanzibar.
Ehe.
Zanzibar bwana. Zanzibar bora, Zanzibar vijijini.
Ehe.
Mjini.
Eh.
Ah, mjini kuna sheria.
Ehe.
We! Mjini, unajua kama hivi ulivyo wewe utembee mjini.
Eh.
Hivi kichwani.
Eh.
Mama yangu, yaani unaweza ukapigwa bakora wewe ukajihisi wewe upo Egypt, upo Sudan. Zanzibar hiyo. Ala. Wafa mchezo ni?
Eh, aisee, kwa hiyo kumbe ushungi muda wote ni kabu nini?
Kule ni ushungi, Hayo manikabu, unavaa soksi, yani wewe hutaki kuonekana kitu chochote labda pumzi.
Sasa shemeji, mimi ngoja niende nyumbani.
Ah, unataka utoke?
Eh.
Haina shida.
Sasa umesikia? Ndio unakuja? Sawa.
Hamna, mimi naondoka.
Unaondoka?
Eh, naenda nyumbani.
Huwa anaenda homu, kakaa sana na nini? Huwa anaingia zake homu.
Unajua alafu nyumbani kwenyewe na pia kwa mimi naondoka.
Basi
Nitakuja siku nyingine.
ngoja nikusindikize. Umeona sasa?
Eh.
Ukiachana na Zanzibar, mimi bwana nilikuja kwenda Morogoro.
Eh?
Moro?
Shemeji umetembea?
Ala, mimi natembea kama kimondo. Yaani fikiria hivi, mimi kutembea tembea hivi.
Sasa mpaka amekuja kwenu, yaani sijui hata unanichukuliaje sasa hivi. Umebadilika kweli yani. Shida nini?
Hamna, mbona mimi niko hivyo hivyo.
Uko hivyo hivyo wakati mwanzo hata haikuwa hivyo.
Ah, tatizo lako wewe, yaani sijui hata niongee.
Ah, yani labda kama kuna mabadiliko, ujue kwenye mapenzi siku zote, kama mtu unaona kabadilika mpenzi wako, inabidi umwambie mpenzi wangu sasa hivi hauko sawa, zamani ulikuwa vizuri, ulikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, ili mimi nijue najirekebisha wapi. Sasa wewe leo hii ukisema kwamba eti wewe sijui nifanyeje, hata sina cha kusema, inakuwa unanikosea.
Basi kuna kitu wewe ulinikosea, kuna ile message niliyoikuta kwenye simu yako, mimi iliniuma sana.
Sasa changamoto ujue nini? Ujue sisi wanaume tunashikiana simu sana. Kwa kuna mshikaji wangu pia anaitumiaga simu yangu. Kwa wakati ana chati chati hakuweza kufuta. Ndio maana hata mimi sikuwa na ile wasiwasi wa kusema kwamba simu yangu usiishike. Yaani jinsi gani najiamini. Nikasema simu yangu hii hapo, password unaijua, itumie unavyotaka. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani changamoto ni hiyo kwamba sisi tunashikiana simu sana. Ndio maana wewe unaona imekuwa hivyo. Lakini sikuwa na nia mbaya au sikuwa na maana kwamba mimi wewe sikuamini, uniamini au mimi wewe nakudharau, si ndio? Yaani nilikuwa sina maana hiyo.
Basi mimi nimekuelewa, ila niliumia sana. Si unajua mimi nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia na ndio maana sasa hivi niko hapa. Kwa sababu kama ningekuwa sikupendi, ningefanya mambo yangu mengine huko, ningekuwa na wanawake wengine huko, nisingehangaika hata kukusumbua wewe. Lakini mpaka nakuja napiga piga kelele hivi nyumbani kwenu. Hivi kwanza wazee hawapo ndani?
Ah, wametoka.
Ah, nimeshangaa kweli leo nimeita mara moja umetoka. Maana yake unaweza ukashangaa unapiga geti, yelele, kelele kelele. Na hapa cha kushukuru Mungu kwenu kunauza barafu. Ningekuwa kama muuzi barafu, ah, sijui ningekuwa nakuhitaji. Nakujaga mwenyewe na 200 hapa, nikifika hodi barafu zipo, yaani nategemea tu kwamba utatoka. Na ndio hivyo, kuta muda mwingine nachoma mahindi, nanunua barafu langu, naenda huko mbele nalipasua pasua.
Si unajua wazee nao wanazingua akiwepo. Nasema unatumia bia nzuri.
Eh, hasa kaika hivyo mkiwa mnafanya biashara, mbona sisi tunaweza kuwapata wapenzi wetu? Yaani kwenye nyumba zile ambazo mnafanya biashara wapenzi wetu mkiwa mnaishi, ni rahisi kuwapata. Tofauti na kusema eti si mimi natoka hapa naenda sehemu ambayo hawauzi chochote, nafika nagonga geti ngongo, naulizia fulani, inaanzaje hapa? Familia yenyewe babako mkuja yule, anataka mimi nikate miguu. Yaani babako kuna show moja nilishai kumuona mtaani hapa.
Mhm.
Kuna ule mwizi wa Ibaga bondeni.
Eh.
Ah, babako ana roho ngumu yule. Huyo babako yani hivi babako aishaye kufanya kazi buchani?
Ah, hamna, sijui yule mwanajeshi afu na ule upole alionao ndo kabisa.
Sasa mbona kama mwanajeshi yule kapitiliza. Oya, unaambiwa siku ile kwa sababu mimi nilishuhudia tukio, alichukua shoka lile.
Yaani yule ehe.
Unaona ile shoka?
Mhm.
Akamgeuza hivi mwizi, akamwambia nyosha miguu, nyosha miguu. Mwizi akawa anakunja kunja.
Wapi? Wapi?
Akawa hataki kunyoosha.
Wapi huko?
Basi akakata vidole.
Acha uongo wewe. Wewe utaongea nini mtu akuelewe wewe?
Basi akakata vidole.
Huo si umbea huo, mtoto wa kiume kabisa unakaa unalopoka lopoka mbele ya mtoto wa kike.
Unaona alipokata vidole, unaambiwa hakuna yoyote aliyekaa karibu.
Huo umbea, afu hapo unafiki.
Yaani yoyote aliyekaa karibu hivi hakuna.
Mimi sina kwambia.
Kweli.
Kweli kweli.
Ukuda tu mmoja huo. Wewe huwezi ukajiamini kiasi hicho. Mimi sina kwambia mwanangu. Kwenye nini? Kwenye nini?
Sema kweli.
Mavi, yani siku moja ukuta mtu unaweza ukaja ukamwangukia afu bila sababu. Ukuta unaanguka bila volkano, bila tetemeko la ardhi. Mimi sina kwambia mabalaa yapo mjini.
Wewe unafikiri mjini hakuna mabalaa? Mtu nisikilize nikwambie, laana ipo hadi ya mimea. Mtu analogwa hivi hivi hata na mti. Mzambarau, mpapai, mti wowote mtu analogwa nao.
Hapo mpaka sasa hivi anaogopeka.
Na ndio maana hata watu kuja kunitongoza mimi, wanaogopa, yani wananiogopa.
Ah, wewe unaweza uka
Sasa babako mkali.
Kwani yule nani yako?
Yule. Mimi simfahamu, mimi namuona tu hivi anapopita.
Kwa sababu hapa yani kapita kama mara nne.
Ah, wewe unaweza ukawa unajikuta labda una nguvu hivi ila hujui sasa watu ambao wanakuzunguka wana nguvu kiasi gani.
Yaani ngoja, labda ushawahi kugombana naye au una matatizo naye.
Eh. Ah, nguvu ya mabavu hivi haitofautiani na nguvu ya majini, nguvu za
Mwenyewe namshangaa.
Sasa shida itakuwa nini?
mashetani, hakuna kitu kama hicho.
Mbona kama anaogopa? Au sio mzima?
Mimi sinakwambia mwanangu.
Ana matatizo.
Ah, kokote kule mtu anachafuliwa, kokote kule.
Brother, kaka, kaka.
Wachawi wenyewe wanapigana, anaenda kuomba msaada sembuse binadamu wa kawaida huko.
Kaka, tunaongea hapa.
Mtu analogwa, mtu anapigwa, mtu anafanywa kitu chochote.
Kaka, tunaongea hapa.
Naita masiara, hata kama watu wanaongea, achana nao, mada zao zinahusu nini bwana?
Jirani.
We mtu kama anakaa na
Mzima kweli?
Mimi sijui.
anakuja anajiachia tu, anajiachia kwenye mali za watu, unafikiria nini? Mtu analogwa, mtu anafanywa kitu chochote. Kwani si mtaani kwa watu? Kwani kuna mtu asiyejua kama mtu yupo mtaani kwa watu hapo?
Ndugu yangu, samahani, samahani.
Ngoja kwanza nimsikilize huyu. Ngoja nimsikilize bwege tu wewe. Vilasta kama nanilii uyoga. Mopu tu imejaa kichwani, bwege mmoja atafanya nini? Sasa mimi nikwambie labda kitu kimoja. Mimi mtu nikimshindwa hivi kingumi ngumi, nisipomng'ata baba naenda kumloga. Nakwambia mimi siwezi nikamwachia Mungu adui ninayemweza.
Kaka, nisikilize basi kwanza.
Ngoja nimsikilize huyu.
Nisikilize kwanza.
Ah, poa. Bwege tu mmoja.
Nisikilize basi kwanza. Ah, sawa, kata simu yako basi mara moja.
Namsikiliza huyu.
Kwani shida nini ndugu yangu? Maanake wewe sehemu zote, yaani sehemu zote za kuongelea hizi kule mabondeni ya papo,
We shida nini? Maana mimi nilikuwa naongea na simu. We shida nini?
Kwani jirani vipi?
huku kuna nini?
Mbona unapiga kesi na kelele?
Jirani, hebu labda nikuulize kitu kimoja. Mtu unaponunua simu, unaponunua na line, umeambiwa wewe kwamba simu yako unaongelea Kariakoo peke yake?
Yaani changamoto ni kwamba unapiga makelele. Kuongea ukatazwe, ila unapiga makelele.
Napiga makelele. Ah, niambie wapi kwenye kitengo ambacho amesema simu inabidi uongee nao taratibu taratibu. Si wote tungekuwa tunaenda kutumia maktaba. We vipi bwana? Simu mtu unaongea nao sehemu yoyote, unajiachia sehemu yoyote. Labda nikwambie kitu kimoja, we mtoto wa kiume, isifike mtu yupo hapa tena yupo mtaani kwao, unakuja eti unaniambia eti oh, unaongea na simu unapiga kelele. Unapiga kelele vipi? Nyie si mngeenda kufanya mambo yenu maktaba huko?
Yaani
Si ndio hakuna kelele huko? Au mngeenda laboratory mngeenda kuongelea huko? Nyie vipi bwana, mnaleta mambo ya ajabu rafiki yangu.
joka afadhali.
Vipi?
Ya mwanangu.
Mnaleta mambo ya kishenzi hapa.
Vipi shehe?
Sasa habari shehe.
Mimi nakuchana. Mimi kwa nini sikuchana?
Oh, vipi mjomba?
Leta mambo ya kipumbavu. Wewe leta mambo ya kipumbavu bwana.
Oh, mjomba. Umefanyaje bwana?
Kwa mtu unakuwa uelewi. Mimi naishi nyumba hii hapa, naishi nyumba hii hapa hii.
Eh.
Huyu mwenyewe si anakaa hapa.
Eh.
Mimi si jirani yangu. Au wewe unafikiri mimi nilikuwa simuone?
Kwani tatizo nini Miki?
Ndugu yangu hapa ishi iko hivi. Mimi nimekaa
Mimi kwa simuone?
Ah, tulia basi kidogo.
na shemeji yako tunaongea hapa stori zetu mbili tatu.
Mambo ya ajabu hapa.
Sema nilikuwa sijaona naye kama siku mbili hizi. Unajua nimeenda Gachaka kule nilipokuambia.
Ah, najua.
Wewe unatokaje mbali unakuja kumchukua mtu wa karibu?
Ah, tulia basi kwanza ndugu yangu, tulia basi kwanza. Ehe.
Sasa mimi ndugu yangu maneno yake yote kama yananilenga mimi.
Haya.
Yaani kama alikuwa ongei na simu sijui yani.
Wewe umenikataza kuongea na simu, kuna mimi na mimi naongea na mimi nalalamika. Huyu bwana labda nikwambie story moja kwa ufupi. Huyu mimi jirani yangu. Mwana bwana na mtoto mkali.
Huyo.
Sasa yeye anakuja huko anamchukua huko kwamba mimi sipo, mimi anioni au ajui kabisa kama mimi, kwani mimi siwezi kutoka naye. Mimi mpaka yeye aje
Ah, okay.
Kwani
anajibaraguza kabisa.
Oh, hapa umesikia?
ushaikuwa na mahusiano naye?
Hapana, na hajawahi kunitongoza, yani ni kama jirani tu yani. Mimi sije, yani simfahamu, yani ni jirani yangu kiufupi. Hajawahi kunitongoza, hajawahi kuniambia chochote. Kwani shida nini jirani?
Sasa mpaka mtu mtongoze, kwani wewe uone?
Kumbe issue ndio ipo hivyo.
Oh.
Sasa mwanangu, sasa wewe ulishindwa kujiongeza mapema kumchukua huyo mwanamke mpaka akamchukua huyu, afu unamletea wivu mwenzio. Afu unakaa unagombana naye rafiki yako.
Vipi bwana, watu tupo karibu, kwani haoni bwana?
Acha ushamba bwana, acha ushamba.
Kwani mtu haoni? Si unaona kabisa mtu anakupenda.
Yaani changamoto kwamba wewe unaonekana kama una jealous na mimi.
Acha ushamba bwana.
Ndio kwa sababu ya mwanamke.
Ila si
Na maana maneno yako hapo kwamba mtu anapigwa, mtu anafanywaje, mwezi filasa sijui kama nini. Yaani nikaona kabisa kwamba unaniongelea mimi.
mimi naongea na simu.
Kwamba wewe kama unataka ugomvi na mimi.
Nani atake ugomvi?
Si wewe? Wewe.
Mimi naongea na simu, mimi nataka ugomvi na mtu. Sawa, mimi naongea na simu kama
Sasa kama ulikuwa unanitaka si ungesema tu, maneno yote ya nini mpaka unakuja kuniharibia mimi niko na mpenzi wangu hapa.
Oh, unafikiri kutongoza kazi rahisi?
Labda njoo nikwambie.
Mtu anapoonyesha kitu
Njoo nikwambie.
Ah, wewe mwache tu, mwache.
muelewe, sio mpaka aongee, sio mpaka mtu aongee.
Mwache tu mimi.
Mtu muelewe tu. Mtu anakupenda anakupenda.
Basi fresh bwana, mimi nikajua ugomvi labda ile kimenuka nini.
Wewe mpaka eti mtu akutongoze rafiki yako.
Yaani ndo nahisi alivyokuwa anaendelea kwa sababu ni kero.
Tongoze vipi?
Ah, poa basi mimi naingia hivi bwana.
Ya, kwa sababu ni kero. Basi poa, mimi nitakuibukia mtaani hapa.
Kwa makini bwana.
Pamoja.